Baada jana kupoteza mchezo wake dhidi ya Mbeya City.
Sisi salamu ambayo tunawapa kwamba sisi nataka tuchukue ubingwa wetu kwa sababu ubingwa tumechukua mara 4 mfululizo, sasa nataka tena mara 5. Kwa hiyo wao waendelee kupambana. Kila mtu atarudi kwenye nafasi yake.
Na je, mashabiki wengi mlikuwa mnaupendea, mnaushabikia sana uwepo wa mchezaji wenu Bernard Morrison, na kwa sasa tunamkosa kwa mechi chache. Je, unaona kuna mapungufu yoyote, kuna sehemu yoyote inapungua kutokuwa na uwepo wake?
Hapana, unajua Simba kubwa dadangu, Simba kubwa, afu Simba sio Bernard Morrison.
Ndio.
Simba imefanya mambo makubwa, bali Bernard Morrison mwenyewe ameikuta. Kwa hiyo kuna zaidi ya Bernard Morrison, kuna Peter Banda, kuna Sakho ambao unaweza winga za kati wanaweza kufanya mambo makubwa kabla ya Bernard Morrison. Kwa hiyo yaani ni huu ni tu ambao anafanya, lakini mwenyewe anajua kwamba ni timu kubwa ni ipi, sababu mwenyewe ashakutamka kwamba bana Tanzania ni mpira ambao utaka sehemu ambayo yenye mpira ni Simba. Sema tu ana mawenge ana mapepe, akituliza basi tamchukua kama na ataenda huko, atoka kwenda huko.
Simba tumepoteza au mmepoteza michezo yenu kadhaa dhidi ya ligi toka ianze na mpaka sasa ilipofikia, na mmeanza kuzimegamega zile pointi ambazo za wale watani waliopo kileleni katika msimu huu wa ligi. Je, mnaona kuna uwezekano wa kuzimaliza zote ama msimu huu unaishaje?
Labda tu nikwambie, nikutoe hofu dadangu, ndugu mwandishi, kwamba sisi tukiamua la kwetu,
Ndio.
sijui nikwambieje, sababu na furaha kwa sababu najua ubingwa upo.
Upo pale pale.
Tunachukua ubingwa huu na tunachukua FA. Hakuna kutuzuia.
Yote mnayochukua.
Yaani yote tunachukua kwa sababu hakuna kutuzuia. Na Simba ikiamua inaweza, kwa sababu kuna wachezaji ambao wanajielewa.
Ndio.
Yaani tuna kila namna. Sababu hizo fitina ambazo wanazifanyia majirani tunazijua. Wanacheza nje ya uwanja, ndani ya uwanja, lakini tunajua wapi tunatatua. Kwa hiyo wazee walishakaa kikao wakajua tatizo ni nini. Naendelea kwamba Simba na Simba wote tutapata furaha na kombe tunalichukua kwa mara 5 tena mfululizo. Yeah.
Bila kuwaachia.
Na bila kuachia. Yaani wao nafasi yao watarudi kwa sababu nafasi ya kwanza Simba, nafasi ya pili Azam, nafasi ya tatu ni Yanga.
Ndio.
Yaani hapa sijui kama atafika hiyo nafasi sababu Mbeya City na yeye anakuja mbio, inawezekana akawa hata mtu wa 4.
Kwa hiyo umemtoa kabisa hadi kwenye nafasi ya pili.
Hayupo. Sasa ndo nani wale ni nguvu za soda. Yaani wale dadangu wale ni nguvu za soda. Yaani wanakuja hivyo afu baadaye washakata upepo. Yaani jana washakata upepo na tayari washaanza kuvurugika. Ila sisi tushajua kwamba tumesha enjoy kwanza. Kuna yaani Simba dadangu, kama nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Tuna msemaji mzuri. Simba kuna watu makini. Yaani kuna watu ambao wanaweza kujenga kisaikolojia Simba hata kama inafungwa sisi tuna enjoy.
Ndio.
Tunajua ni matokeo. Sasa wenzetu wala kifunga wanatoka mchezoni. Yaani hawamudu wale maumivu.
Hisia za.
Hisia zao haziwezi kuzicontrol, lakini sisi waga tuna enjoy sana.
Mchezaji yupi huwa unamkubali sana ukimuona katika kikosi hiki cha Simba?
Yaani kwa kweli mimi wachezaji wote nawakubali, lakini kuna mmoja ambaye ananifurahisha sana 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 kama Sakho.
Ndio. Sakho.
Sakho anajua sana huyo mtoto. Anajua afu anajielewa. Yeah, of course.
Na unapenda ukimuona Sakho akiwa katika akiingia kipindi cha ngapi?
Bwana yule aingie kipindi cha pili.
Cha pili.
Yeah, yani cha pili anakuja kwa yani kuwaua kabisa. Yaani Sakho waga aingie kipindi cha pili kwa sababu Sakho ni mtu mmoja ambaye ni mjanja mjanja sungula. Anapenya penya hivi. Kwa hiyo kipindi cha pili atakuwa anafanya mambo mazuri sana na tutapata ushindi. Kwa sababu leo najua kabisa katika kikosi ambacho akipaka kocha Banda Sakho atamweka Bwalya Chama. Ase. Bwana tutapata ushindi mnono sana.
Asante.
Kiukweli watu wanakwambia wao wametangulia, lakini kumbuka msimu wa kwanza walitangulia na wakajisifu sana. Mnyama akaja nyuma na akatangulia zaidi, akawapindua.
Akawapindua.
Kwa hiyo sisi ni wazee wa kupindua meza
Naona na tayari mmeshaanza kuzimegamega kuchukua pointi zenu ambazo walikuwa wapo nazo kileleni.
kama kawaida, hatuogopi.
Kweli bro.
Na vipi? Kama kawaida. Yaani Yanga sasa wao wametangulia stendi, nauli na mimi. Kwa hiyo maana wao wametangulia stendi, wao waje wanasubiri mimi mwenye nauli ndio wafanyaje? Wapande gari.
Na naona jana wamepoteza mchezo wao nao pia dhidi ya Mbeya.
Na bado tu kwa sababu mechi wanaotoka sasa hivi wamecheza na Mbeya, wanafuata wanaenda kucheza Manungu. Na wanaambia kwamba sisi tunawasubiria tu.
Nafasi yenu iko pale pale.
Nafasi yetu ipo pale, ndio maana nakwambiaje wao wametangulia stendi, nauli tunayo sisi.
Kwa hiyo nataka kuniambia mwaka huu tujiandae Simba kwa mwaka wa 5 tena.
Yaani zaidi. Zaidi sio miaka mitano. Yule Albin West kasema kwamba wao wakosa ubingwa kwamba waulizwe jisemu. Wasubiri tena waulize tena msimu kwa sababu wao wanamaliza mzunguko wa kwanza na sisi tunamaliza mzunguko wa kwanza. Wao wache waongoze ligi. Tutakutana raundi ya pili.
Asante sana.
Asante.
Kwa jina la Ali Lienda.
Na kuona ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Yaani mimi usiniambie lolote kutoka Mungu wangu anakuja wazazi wangu, kutoka wazazi wangu anakuja Simba. Kwa kwenye Simba mimi uniambie kitu.
Na umejiandaje kuendea mchezo huu wa leo?
Bwana, kwa kifupi gari limewaka tayari. Umeelewa?
Ndio.
Gari limewaka. Kwa hiyo ni mwendo ule tunachaza bakula. Kwa hiyo hao Mbeya kwanza hawatusumbui.
Hawasumbui.
Hawatusumbui.
Lakini tulipoteza mchezo au mlipoteza mchezo wenu kule Mbeya dhidi wakaribisha na Mbeya City. Hamhofii kwamba na wao ni wazaliwa wa huko huko?
Mpira jinsi ulivyo huwezi kuogopa matokeo, lakini tunajiamini matokeo leo tutafanya vizuri.
Ndio.
Kwa matokeo leo ni mazuri, mazuri, hayana shida kwa upande wetu.
Tumeona watani wenu jana wamepoteza mchezo wao dhidi ya Mbeya City ambao waliwanyang'anya na nyinyi pointi zenu 3. Salamu zipi unazowapa kwenda kwao?
Bwana, wale walisafiri kwa baskeli yenye matairi ya udongo. Kwa sasa na mvua ndio inanyesha. Sasa matairi ndio haya yanamuunyuka. Sasa sidhani, kwa kifupi nawaambia tu kwanza kule alikokaa kule wajiandae kushuka wao wenyewe kabla sisi hatujawashusha.
Na naona mmeshaanza kuchukua pointi zenu, mnazimegamega wenyewe.
Na nyingine ndio sasa hizi tunafuata. Tunasubiri tu saa moja ikifika tunachukua pointi zetu tatu. Hatuna habari, hatuna mambo mengi.
Kwa hiyo wewe ukiangalia kama kikosi chako cha Simba ni mchezaji yupi ambaye waga ni silaha yako ya ushindi kabisa, ukimuona unaona
Nani huyo? Sako.
Sako, unapenda sana Sako akiwa akiingia kipindi cha ngapi?
Kwani kwa napenda anze.
Aanze mwanzo.
First 11 nikianza tu. Na yeye ndani. Nampenda tu jamaa. Yaani yule ile chumvi, anaweka chumvi yani. Unajua kwenye mboga bila chumvi yani.
Anawakoleza.